Kwanza GSM, lakini pia nampongeza kiongozi wetu Engineer Hersi Said, rais, kwa sababu wamefanikiwa kutengeneza timu ambayo inaweza kuburudisha taifa. Na ndio maana mimi nikasema mambo hata yasiwe mengi, timu ya taifa, kwani wakiwekwa wachezaji wa Yanga kama tisa hivi, kama tisa hivi wawekwe wachezaji wa Yanga kama tisa hivi, alafu tuone jinsi ambavyo taifa linainuka, kwa sababu sasa hivi bwana, hata ambao wanakuja hao na jezi za Simba wote wanashabikia Yanga. Na ukiangalia katika kila sehemu, kila nchi, hata wanaokaa kuangalia dabi automatically bila hata kutoa maelezo wako upande wa Yanga. Na soka tumelionyesha, uwezo tumeuonyesha kuanzia wachezaji, lakini pia ukiangalia pia hata mashabiki wetu wana moyo, mashabiki wetu kwenye kila kitu wanashangilia. Umeona? Mashabiki wa Simba niko kila nikiwaangalia, yani unaona mawigi tu, unaona yani wa Simba yani sura imeenda shule, lakini wigi imefukuzwa ada. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo mapengo yalikuwa mengi. Sasa bado wana kazi kubwa, kwanza kwenye uongozi, kwenye timu na kwenye mashabiki, kwenye kukaa kutengeneza umoja. Sisi tayari kupitia Engineer Hersi Said rais wetu, kupitia GSM tumetengeneza kwanza uongozi wa pamoja. Sio uongozi wa kila mtu anataka kufanya kitu chake, hapana. Uongozi wa pamoja. Timu iko pamoja. Hamna mchezaji yoyote pale anayechezea mshahara. Kila mchezaji pale anachezea mapenzi ya dhati na timu yake. Sisi watu tuliokuja pale tunaishangilia timu yetu. Tunalipia viingilio kwa moyo wetu mmoja na tunaisimamia timu. Na tumefurahi. Tunaondoka vizuri. Mimi nakaa Mbezi Beach naweza nikaenda kwa miguu. Naenda na luka kama nimefurahi, nimeenjoy kabisa. Si raha ndani ya nafsi bwana. Mimi ndo natoka vizuri bwana. Ndani ya